Kwa jina naitwa Johari Bakari, natokea Kigoma, kwa sasa niko Dar es Salaam Mbagala.
Ndio.
Nilikuwa naumwa uvimbe katika kizazi, imenipelekea kwa muda wa miaka 6. Nimeumwa sana. Baada ya kwenda miaka 6, nilipoenda hospitali wakaniambia siwezi kupona mpaka nifanyiwe operation.
Miaka 6 ulipoenda
Kabla hajanifanyia operation wakaniweka kwanza kwenye mionzi.
Kwenye mionzi walisema ni kansa.
Ndiyo. Ndiyo. Basi nimeendelea hivyo, nikaanza kuwa natoa period ya madonge sana kwa muda wa siku 14. Nimeendelea na hiyo hali, nikaanza kumwaga maji yanayotoa harufu kali sana. Mume wangu niliokuwa naye wa kwanza kwa kweli alinikimbia.
Alikukimbia?
Ndiyo. Akaniambia ninamtia umaskini. Akaniambia unajua vita vya katika maisha, vita vya kwanza ni ugonjwa, pili kesi, tatu njaa. Kwa hiyo wewe unanitia umaskini. Basi nikamwambia mimi ipo siku nitaondoka, ila nitakapoondoka hutojua nitaenda wapi. Na hata kama nitakufa hata maiti yangu hautaishuhudia. Basi baba, niliondoka mimi mwezi wa 9 kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Nilipofika hapa Dar es Salaam nikawa ni mfanyabiashara wa nyama za kuku.
Ukiwa bado una tatizo hilo?
Niko na hilo tatizo langu, nilikuwa mwembamba sana. Yaani nilikuwa nimekonda sana.
Ndio.
Basi sasa kwenye hiyo biashara kwa kuna mama mmoja anahudhuria mahali hapa. Nikamuuliza, je, huku hakuna sehemu ya maombi? Akaniambia yupo Mtume Mwamposa, kipindi bado upo pale katika ile hema la kule.
Ndio.
Yule mama akanileta mahali hapa. Kwa nilivyokuja ile 2019, yani nilikuja nikawa ni sina imani sana.
Kuna imani sana.
Nikiwa sina baba. 2021 nikainua imani kwa spidi sana.
Ndio.
Na hapo nimeshampata mwanaume mwingine japo ninaumwa.
Unaumwa na umempata na uzai.
Ndio.
Ukainua imani sana.
Sana. Akaniambia mimi nitakusaidia. Wewe simama tu kwa imani. Na hapo yule mwanaume alikuwa ni mlevi sana baba. Basi mimi nikaendelea kuja hapa na yeye tukawa tunakuja naye hapa Ndio.
pamoja na ulevi wake.
Basi jinsi ninavyozidi kuja yale maumivu ya tumbo yanapungua. Kufika 2020 bado hema la wagonjwa lipo kule. Nilikuja kwenye siku ya ibada ya maombi ya kuchukua maji ya siku 7.
Ndio.
Nikawa nimekaa hapo nyuma nikasema leo kila nguvu atakayoachilia mtume inifungue. Basi nikawa nimekaa katika lile hema la wagonjwa, nikasikia kitu kinatembea kwenye nguo yangu. Kuangalia nikaona nyoka anatoka kwenye gauni.
Ukiwa wapi?
Pale nyuma hema la wagonjwa kipindi bado upo kule.
Kwenye hema la wagonjwa?
Ndio, nilikuwa nimekaa kwa nyuma.
Ukasikia kitu kinatembea
kwenye gauni yangu kwa ndani.
Ndani.
Ndio. Kusimama naona nyoka anadondoka. Wadada nilokuwa nimekaa nao akasema unafunguliwa, yule nyoka akakimbia sana.
Akakimbia?
Ndio. Baadaye yule nyoka alirudi nyuma yangu, kwa kuna wavulana nyuma yangu, akasema dada nyoka huyo.
Akarudi kwako tena?
Ndio. Tukachukua maji na mafuta tukamwagia. Na ndipo ibada ilipokuwa inaisha watu wakafika wakawa wanamkanyaga yule nyoka akafa. Basi nikaendelea sana kuhudhuria mahali hapa. Kipindi umeenda mwaka juzi ulikuwa upo Iringa. Nikaa nimefuatilia ibada kwenye TV. Nilitokwa na sindano katikati ya mgongo.
Ulitoka?
Na sindano. Maana nilikuwa nasikia maumivu makali katikati ya mgongo.
Ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani. Nimeigama hivi naangalia ibada, nikasikia kitu kinanichoma sana. Nikamwita mwanangu, ambaye hebu niangalie, akasema mama ni sindano. Basi akamenivuta ile sindano ikawa imetoka. Nikaendelea kuhudhuria ibada mpaka kufika mwaka jana mwezi wa 11 kwenye ibada ya taifa. Mimi nilikuja kwenye kongamano la taifa.
Kule uwanjani.
Ndio. Nilipokuja kwenye kongamano la taifa siku hiyo nikatoka nikiwa salama kabisa. Baada ya siku 3 nilikasikia maumivu makali sana ya tumbo. Nikaendelea kunywa maji na mafuta. Nikapushi nyama.
Ukapushi?
Ndio.
Nini?
Nyama.
Nyama?
Ndio. Nilipopushi nyama.
Subiri mamako ashuhudie. Endelea.
Nilipopushi nyama baba, ndipo mimi uponyaji wangu nikauona na ndipo nikapata ujauzito huo mtoto.
Nyama.
Ndio. Na hapo hospitali ilikuwa na kiasi ya hivi.
Baada ya hapo kaona nini?
Yaani nikapona ndo nikabeba na ujauzito wa ule mtoto.
Huyu mtoto.
Ndio. Na hapo hospitali ishaniambia siwezi kupona mpaka nifanyiwe operation.
Mlete mtoto. Wewe unalia wakati ushuhuda wako unatolewa hapa.
Amina. Na hilo jina la Amina nilipobeba ule ujauzito nilipitiliza siku za kujifungua. Tarehe 21 ilikuwa siku ya Jumamosi, ndio ulikuwa umetoka toka tu Kigoma. Mimi nilikuja nikalala kule uwanjani, nikamwambia Mungu, hata kama ibada haijaanza, mtume hayupo, lakini naamini wewe Mungu yupo. Nataka mimi nijifungue. Basi nikaja hapa, nilivyokuja mahali hapa, nikaja hapo nikasema baba nataka kujifungua.
Mwambie kilichotokea.
Akasema kwani mimba imepitiliza? Nikasema ndio. Ukasema fungua mdomo, ukaagiza maji, ukaniwekea maji. Baba, nilivyoondoka hapa nilipokea ushuhuda mkubwa sana, ila naogopa kusema mahali hapa. Kweli nikawa nimejifungua huyo mtoto. Nilivyojifungua saa 3 asubuhi, saa 7 usiku mtoto alijaa tumbo, akawa analia sana. Nikamwambia mume wangu, hebu nenda nyumbani kalete maji na mafuta.
Haya, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Na huyo Amina. Haya. Haya, mama umefurahi?
Nimefurahi sana baba.
Kwa ukampa jina Amina kwa sababu gani?
Yaani nimefurahi. Hilo jina la Amina siku ile aliposema hivi nenda utajifungua, nikasema Amina, na nikizaa mtoto wa kike nitamwita Amina.
Ukampa hivyo hivyo?
Ndio.
Amina, ninakubariki. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu, na utakuwa mtoto wa baraka, nyota yako itang'aa. I bless you. Nenda ukamtukuze Mungu amekutendea.